Katika mtaa wa Kibra jijini Nairobi, kina mama walio na umri mdogo, yani teenage mothers, wamekuwa katika mstari wa mbele kutengeneza barakoa, sabuni na hata vieuzi, kisha kusambaza kwa wenyeji bila malipo ili kusaidia kukabiliana na virusi vya korona ambavyo vinazidi kuhangaisha ulimwengu.
Since March, we've been making 60, 60, 60. Up to now, we've been making 60. So we've made a lot of masks. I can't tell the exact number.
Katika wakfu huu wa Uweza ulioko mtaani Kibra, tunakutana na kina mama hawa wakipata mafunzo ya jinsi ya kujiendeleza kimaisha.
About sabuni tulikuwa tunatengeneza kwa sababu ya kudistribute to the people na sanitizer so that they can learn how to wash their hands and keep themselves clean.
Maslin Makoha Sunday ni mzazi wa watoto wawili na amepata mafunzo ya kila aina kwa miaka 8 sasa.
I joined Uweza as a young mother. Well, my daughter was only 3 months when I joined Uweza. So up to now she's 8 years.
Kama young mothers nilijihisi vizuri, because nimeweza kusaidia community. Na pia kwa apart from hiyo sabuni, pia tulitengeneza mask, Uweza waligawa watu.
Zaidi ya familia 5,000 na shule 10 zimenufaika na mradi huu wa ugavi wa barakoa, sabuni, vieuzi na hata mitungi ya maji.
Tulifikia watu wengi, tukawafunza jinsi ya kunawa mkono na kudumisha usafi na jinsi ya kujiepusha kulingana na hili janga la corona.
Bi Agripina Matemo ambaye ni mtaalamu na mkufunzi wa kina mama katika shirika hili anadokeza kuwa kuanzia mwezi Machi mwaka uliopita zaidi ya visa 50 vya mimba za mapema vimerekodiwa katika eneo hili.
Pregnancy should not mean that it is end of life. So what we try, when they come here at Uweza, we try to tell them that they can make something out of themselves, irrespective of them being pregnant, irrespective of them being married early. So we try to impact them and we try to take them back to school. We try to make sure they get into courses that will help them to be financially stable and they can be good people in the society.
We have established
Daktari John Masasambi wa Chuo Kikuu cha Kenyatta ambaye pia ni daktari katika hospitali ya rufaa ya mafunzo chuoni humo anashauri kuwa ni vyema serikali kubuni mpango maalum na kuwajumuisha kina mama wadogo.
They are playing part to the public health component of the health sector. And I think personally I would say that we should have deliberate efforts to support them through the already established. In fact, if they can go through the, we have established community health units and then community health volunteers and village committees. So if they can have some of those attached to those governance structures, then they can find an avenue of how to engage with bigger organizations.
Kwa upande mwingine, serikali imeendelea kuwasihi wananchi kuzingatia masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya nchini kudhibiti msambao wa virusi vya korona. Wanjiru Maina, K24 Wikendi.